Miracle worker, you are a miracle worker. Come and do a miracle, a miracle today. Come and do a miracle, a miracle today. Miracle worker, miracle worker. Oh, you are a miracle worker. Ah, come and do a miracle, a miracle today. Come and do a miracle, a miracle, a miracle today. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Destiny changer. You are a destiny changer. Come and do our destiny, our destiny today. Come and change our destiny, our destiny today. Destiny changer, destiny changer. Oh, you are a destiny changer. Oh, come and change our destiny, our destiny today. Come and change, Lord, come and change our destiny, our destiny.
Cha leo tusihubiri, bali tuulizane maswali. Maana maandiko anasema kuna wachungaji na nani na walimu. Sasa leo nataka kuwa mwalimu. Kwenda kwa Yesu maanake ni nini? Maana ukisema nimeenda kwa Yesu inategemea ameokoka. Hapo ndo nataka tuangalie. Unajuaje kwamba ameokoka? Au kwenda kwa Yesu kwa ajili ya kuokoka unaendaje? Si kila mmoja anasema nimeenda kwa Yesu ameokoka. Maana kuna sababu tofauti tofauti. Kwa mfano, kwa nini ukaamua kwenda kwa Yesu? Maana huko nje, pengine kijana, huko nje nilikuwa natafuta msichana sikupata, lakini nilipoingia kanisani wamejaa. Nilipoenda kwa Yesu nikapata bibi. Hai, ndio ameenda kwa Yesu, lakini anaenda kutafuta nini? Bibi. Wewe kwa sababu amekwambia nimeenda kwa Yesu, naambia ameokoka yeye. Ah, ngoja kidogo. Mbona ukaenda kwa Yesu? Wewe hujui. Siku analala. Komba komba. Mungu kwa nyumba. Kulikuwa na mchawi hapo. Kwa niende kwa Yesu nipate kushinda wachawi. Na yeye ameenda kwa nani? Je, wewe nani ameokoka? Nilikuwa mgonjwa mimi. Pastor alipokuja kuniweka mkono hivi, vikaisha. Nikaenda kwa Yesu. Huyu naye ameokoka? Mpendwa, ni lazima tuchunge sana na hili jina nimeenda kwa Yesu. Kwa kweli huyu akukwambia ameenda kanisani, huyu ana maswali makubwa. Maana jambo la kwanza anakuambia kile kitu ambacho sicho Yesu alichokuja kukitafuta. Yesu hakuja ndiposa watu waende kanisani. Hilo ni jambo la kwanza. Lazima ujue kanisani kuna sababu yake, tukiwa na wakati tutaiona. Yesu alikuja kwa jambo moja tu. Kwa hivyo mpendwa, kama wokovu wako ni kwa sababu nyingineyo kando na vile Biblia inavyosema, mpendwa, unahatarisha maisha yako na mbinguni huendi. Unajaza attendance makanisani na mbinguni huendi. Maandiko yanasema hukumu yangu itaanzia wapi? Humo ndani za nyumba yangu. Maana si wote waliomo ndani za makanisa wameokoka. Maana kila mmoja anaenda kwa sababu yake. Waliokoka, Bwana anasema kwamba kuna njia moja tu ya kupata wokovu. Yohana 14 mstari wa 6 unasema nini? Pengine unaweza kusoma baadaye, lakini kwa ufupi anasema mimi ndimi nani? Njia, Uzima. Na tena na kisha akasisitiza Yesu, hakuna ajaye kwa Baba yangu ila kwa njia yangu mimi. Kwa hiyo usipokuwa ndani za Yesu, mpendwa, mbinguni huendi. Kuwa mshirika wa kanisa hapa duniani haitakusaidia kufika mbinguni. Naye Mungu ama Yesu mwenyewe akanena jambo moja ambalo hilo nataka sasa tulisome tulisikie. Anasema yeye ndiye njia, Yohana 4. Yeye ndiye njia, lakini akasisitiza tena jambo lingine hapo. Yohana 4:23 na 24 nasemaje?
Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye inawapasa kumwabudu katika roho na kweli.
We, unasikia? Ni nani anayetafutwa na Mungu ili apate kumwabudu? Si kila mwanadamu. Mungu ana masharti yake. Ni wale watakaomwabudu katika roho na kweli. Kwa hivyo huko kwenda kwako kwa Yesu inategemea uliendaje huko kwa Yesu. Ulienda katika njia ile ipasayo ama katika zile njia za kibinadamu. Na njia ipasayo ya kuendea kwa Yesu na uhakikishe nina Yesu ni moja tu. Yeye ndiye njia, na tukimwendea inatupasa tumwendee katika roho na kweli. Swali laja, huku kumwendea Yesu katika roho na kweli kunapatikanaje? Ndilo swali ambalo unapaswa ujiulize. Kunapatikanaje? Kunapatikana katika Luka 19:10. Anatuambia nini? 19:10 Luka.
Kwa kuwa Mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Bwana asifiwe sana. Alikuja kutafuta huyu Yesu aliye njia, alikuja kutafuta kile kilichopotea, kusudi akifanya nini? Akiokoe. Kuokoka ni kutoka hatarini na kuingia usalamani. Huko ndiko kuokoka. Kwa nini umeokoka? Unajua shida zilikuwa nyingi duniani. Yesu hakuja kutuondoa katika shida za dunia hii. Shida za dunia hii tunazo mpaka siku ya mwisho. Hakuna wakati ambapo utaachana na shida hata ujapookoka. Ndio maana Yesu alipokuwa anaondoka duniani akiagana wanafunzi wake, aliwaambia, na waacha katika dunia ya shida na matatizo mengi, lakini fanyeni nini? Jipeni moyo, na wala siwaombei muondolewe hapa duniani, lakini mtiwe nguvu na mushinde ulimwengu kama vile mimi nilivyoushinda. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo unapookoka, si kwamba unaokoka uachane na shida za dunia hii. Hakuna kitu kama hicho. Hizi shida ni za mwili huu, na lazima mwili huu upambane nazo. Maana tukiokoka hatubadilishi huu mwili, bado tuna mwili wa dunia hii, na lazima tupitie katika hizo shida za dunia hii. Lakini Bwana anatuambia anapotuokoa, anatuokoa na kifo cha milele. Nimekuchanganya hapo. Kifo cha milele ni kifo gani? Kifo ambacho kinasababishwa na dhambi. Kwa hivyo kifo cha milele ndicho kinamfanya mwanadamu ama ndicho kinachostahili mwanadamu akikimbie. Lakini kifo cha mwili huu, hata uokoke, kufa utakufa. Huu mwili uokoke usiokoke, mavumbini utarudi. Maana miili yote ilitoka kwa mavumbini na itarudi. Lakini baada ya kurudi huu mwili mavumbini, kuna ule mwili ambao waja, mwili wa utukufu, ambao sasa wajachukua nafasi ya huu mwili wa dhambi, ambao ni kama hema la huyo Mungu ndani yetu. Ndio maana anasema, kwani hamjui miili yenu ni nini? Ni hekalu la Mungu. Kwa hivyo huu ni mwili, ni hekalu la Mungu, lakini linachakaa kama maandiko yanavyosema, na litaisha. Lakini likiisha, kunakuja hema lingine tena, Na ambaye hajaokoka, huo mwili wa pili ataupewa. Lakini tofauti ni hii, pale utakapoishi na katika mwili huo ndio inategemea. Maana kama utakufa bila Yesu ndani yako, jua ya kwamba ule mwili utakapoambatanishwa na roho yako siku hiyo ya kiyama, itakuwa ni roho iliyokufa dhambini. Kwa hivyo wakati huo kama utakuwa umekufa bila Yesu, huo mwili wa utukufu usiokufa utavalishwa roho yako yenye dhambi, na kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, moja kwa moja mpaka ziwa la moto. Na ni mwili ambao haufi. Huo si kama huu, huo ni mwili ambao haufi. Kwa hivyo unaenda motoni, wateseka milele hata milele. Kufa hutakufa, lakini mateso ya maisha yako yatakuwa hayana mwisho. Na yule ambaye aliokoka, yaani alisamehewa dhambi zake, anapovalishwa huo mwili wa utukufu, moja kwa moja mpaka uzima wa milele. Kwa hivyo mpendwa, ninaokoka ndiposa niepukane na kifo cha milele. Maana kila mwanadamu anayezaliwa ni mwenye dhambi. Dhambi inaanza saa ngapi? Dakika ile ukaanza ndani ya tumbo ya mama, hapo dhambi inaanza. Kwa hivyo hata unapoumbwa unaumbwa katika dhambi. Ni Yesu peke yake ndiye suluhisho. Ndivyo maandiko yanavyosema. Maanake Warumi 3 inatuambia hakuna mwenye haki hata mmoja, na wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu, wote wamefanya dhambi. Kwa hivyo Yesu ndio maana akaja kutafuta huyu mwanadamu aliyeumbwa katika dhambi na akazaliwa katika dhambi, ili apate kumsamehe hizi dhambi zake zinazompeleka ziwa la moto, ili amwepushe na hilo ziwa la moto. Kwa hivyo tunapozungumzia Yesu kuja kutafuta, hakuja duniani kutajirisha watu, kama vile ambavyo watu wanasema ukiokoka umepiga teke umaskini. Mpendwa, Lazaro alikuwa hapa duniani akimcha Mungu na hakupata utajiri mpaka dunia akaiacha hivyo, na alipoiacha moja kwa moja kifuani mwa Ibrahimu, kwa sababu mbinguni hakuendei kwa sababu ya utajiri.